Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Walhamdu daiman lillahi ta'ala jalla jalaluh. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nuri arshillah sayyidil arabi wal ajam Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Haya ndiyo maulidi ya Bashiri mtume wetu Muhammad. Huondoa hamu na shari, na mwenye dhambi kathiri kitubu hukubaliwa, mwenye haja nyingi akiomba hutakabaliwa. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifungue nyoyo zetu, azijaze nuru ya ilmu Mtume Muhammad. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya na salama. Wagonjwa walioko hapa hadharani, majumbani, mahospitalini, Mola awajalie shifaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani katika nchi yetu hii, haswa wakati uhono wa uchaguzi, amani itawale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Maulana al-Habashi rahimahullahu ta'ala alayh asema katika maneno yake matukufu, dha majma bil Mustafa shurif ya jahil qalid liman ya'rif, dha mashhad ya'rifuhu man sallu ala rasul. Yupo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe usitambua usifahamu, wale wajuao tuwafuate. Anayajua vizuri sana kwa ile insafi yake. Akasema ni idi hii kubwa sana, katika miongoni mwa idi kubwa, basi hii nayo ni idi kubwa. Sijui kama kwenye Idi al-Adha na Eid al-Fitr watu kusanyika mkusanyiko kama huu, wakahudhuria watu kutoka sehemu za mbali, akiwepo shekhe wetu mlezi wetu Sheikh Yusuf, Sheikh Said na mudhiri wetu Sheikh Samir, na viongozi waliohudhuria, mashekhe, walimu, wazazi, vijana, kwenye uwanja kama huu katika hali kama hii, siku ya Eid al-Adha na Eid al-Fitr, sidhani. Lakini hapa leo watu wamekusanyika, hakuna lolote zaidi ya kuwa alotukusanya ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisherehekea ilmu yake yeye bwana Mtume Muhammad, ilmu ambayo imeshinda kwenye dunia nzima hii, kwa sababu tukiangalia, na huo ni ushindi wa bwana Mtume Muhammad. Hakuna mtu ambaye kaandikiwa sana kushinda Mtume Muhammad. Mswalieni Mtume. Ni Qur'an na maneno yake Mtume Muhammad. Kumeandikwa vitabu vingi sana, dunia hii nzima yaandika, mpaka leo watu waandika tu. Tuko kwenye gari pale na Sheikh Said, akaona vijana wauzauza vitabu. Vitabu vimeandikwa vile, leteni vya vitabu nyie. Nikasema mashallah, vilivyoandikwa pale ukifungua utapata ni Mtume Muhammad. Basi Mtume Muhammad kashinda. Ndio mkusanyiko huu hapa. Mimi nilikuwa si mzungumzaji hapa, Lakini nimeambiwa isipungue dakika 8, usishuke chini ya dakika 8 wala usiwe juu ya 12. Nimeshindwa kutumia dakika zangu vizuri, lakini viongozi wetu wako, mashekhe zetu wako, mimi kuzungumza hapa mbele zao kutetemeka, naona kama ni kutaka baraka zao tu na nadhara, ili tupate sote insha Allah taala kutoka kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri wazee wetu hawa, na ndiyo vibla vyetu, ndo vibla vyetu. Kuna qiblatul arwah na kuna qiblatul ajsad, qibla cha roho zetu hizi, lakini na kuna qibla cha mwili. Qibla cha mwili, qiblatul ajsad ni Alkaaba ile tunaoielekea tunakuswali, mambo mengine ya hija. Lakini qiblatul arwah, qibla cha roho zetu, hatuna zaidi ya hawa mashekhe zetu, walezi wetu, ndio ambao hulea roho zetu, huzielekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali iliyokuwa nzuri. Tabia twaangalia wao na kila kitu. Hapa kuna ujumbe mkubwa sana umetolewa, tukiambiwa masala mazima ya swala. Sisi hawa ndo vibula vyetu tunaoelekea, lakini tukiwaangalia twawaona hawakosi kuswali. Wao hawa swala haziwapiti, ni sawasawa wakiwa kwa safarini au wako majumbani mwao. Hakuna kitu kikubwa ambacho wao hukichunga zaidi ya swala, wanaswali kweli kweli. Basi na sisi pia, madamu ndo vibula vyetu hawa tunaoelekea, basi tuelekeeni na qibla arwahina ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila qibla kina mihrabu yake. Ukitaka kuelekea Alkaba, basi ukiingia msikitini utaona kuna ile mihrabu kule mbele, utajua hii ndio inanielekeza kwenye hicho qibla huko cha Makkatul Mukarrama, ile Kaaba musharrafa. Lakini qiblatul arwah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mihrabu zake ndio hawa mashekhe zetu, ndio mihrabu za qiblat arwahina, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mswalieni Mtume Muhammad. Basi na sisi tufungueni mlango wa kuswali. Kama kuna mtu yoyote ambaye yeye alikuwa haswali ila siku ya Idi mpaka Idi au Ijumaa mpaka Ijumaa, basi kuanzia leo tufungue muamala mpya na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani tuanzeni kuswali. Na hii tutakuwa tuna mawili. Kwanza tumetii amri kama tulivyoambiwa ya mashekhe zetu, lakini amri hizo ndio haya tuliyosema kuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimesimama kufuata amri wala afu minkum.